Je, unayajua maisha ya Diamondplatnumz? Yaani baada tu ya mtoko wa Pasaka, unajua ni nini ama ni dini gani ya Diamondplatnumz hadi sasa hivi? Kabla tujasonga mbele na hii story, hakikisha una subscribe na kisha bonyeza mara mbili alama ya kengele, kwani ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa ama the first kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote. Yani hakikisha una subscribe. Naam, nami nikulete kwenye uhondo na kwenye taarifa zilizokuwa hits na zinazotrendi kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Unaambiwa kwa sasa Diamondplatnumz amekuwa ni mchungaji, yani amekuwa ni Mkristo na ametayari ameshaombewa na ameokoka. Hivyo basi amekuwa ni pastor, tunasema ni pastor. Na huwezi amini siku ya mtoko wa Pasaka Diamondplatnumz alivyokuwa anashuka vifungu wa kwenye Biblia ili mradi kuwasomea watu ambao walikuwa wanasikiliza kwenye mkutano huo. Diamondplatnumz ameshuka vifungu vya Biblia kama ilivyokuwa inatakiwa, yani kama ipasavyo ndivyo Diamondplatnumz ameifanya. Basi unaambiwa Diamondplatnumz kwa sasa sio Muislamu tena, yani sio Muislamu, ni Mkristo halali kabisa, maana ameombewa, amekiri ya kwamba yeye kwa sasa anakuwa mchungaji, yani tayari ameokoka na anataka kuwa pasta. Hivyo basi amepewa nafasi ya kuwa pasta na tayari yuko hapo unapomwona yuko madhabahuni, na hivyo yuko tayari kabisa kufungua kanisa lake na kwanza kuhubiri na kutafuta na kupata waumini wake ambao watakuwa yani watakuwa sambamba na yeye kupata na kujifunza neno la Mwenyezi Mungu. Diamondplatnumz amethibitisha hili kwenye siku ya mtoko wa Pasaka kwamba tayari yeye anarudi kuwa Mkristo, anatoka sasa kwenye Uislamu na anakuwa Mkristo. Diamondplatnumz ameshuka vifungu na amewasomea watu ni mradi kuwaelekeza na kuwarudisha kwenye njia iliyokuwa sahihi. Kama kuna watu baadhi yao walikuwa wanatoka, hivyo basi Diamondplatnumz alichukua nafasi ile kuwarudisha na kuwaweka kwenye njia iliyokuwa sahihi, tunasema kwenye msingi uliokuwa bora zaidi. Diamondplatnumz ametiririka na amewafundisha, amewapa maneno ambayo ni ya kuwarudisha kwenye leli watu ambao walikuwa tayari wameshaanza kutoka kwenye mstari. Wakristo wengi, unaambiwa watu siku hiyo wengi walikuwa Wakristo baada tu ya Diamondplatnumz kushuka vile vifungu na kuelekeza nini wanachostahili kufanya kwenye maisha haya. Diamondplatnumz kwa tetesi za nyuma, kwa tetesi nyingi, watu yani wengi wametangaza na wametoa ushuhuda mwingi kuwa Diamondplatnumz alishawahi kuwa mwanachama wa Freemason. Lakini nikupe tu ukweli ni kwamba ni sahihi kabisa Diamondplatnumz alishawahi kuwa mwanachama wa Freemason, lakini baada ya kugundua kuwa yuko kinyume na muumba wake, yuko kinyume na Mwenyezi Mungu, Diamondplatnumz aligeuka nyuma na kuona wapi ametokea na wapi anaelekea na muda huo aliko hapo nini anatakiwa kukifanya. Diamondplatnumz aliamua kutengeneza maisha yake ya kilokole, yani aliamua kuwa mlokole halali kabisa, yani kuwa Mkristo halali. Na huwezi amini Diamondplatnumz alipewa uchungaji na sasa Diamondplatnumz ni mchungaji, yani tunasema ni pastor. Yuko tayari kabisa kila Jumapili kufika kanisani na kuachana kabisa na mambo ya Freemason. Je, unaamini kama masuala ya Freemason yanaweza, yani mtu unaweza ukaingia na ukatoka? Ukweli ni kwamba inawezekana, ni maamuzi yako. Yani fanya vyovyote ili mradi utoke Freemason, acha maasi, mrudie Mwenyezi Mungu ili mradi upate nafasi ya kuingia peponi. Una lipi la kusema? Na usisahau kukomenti.